TFS kwamba wananchi wanalalamikia TFS kuwakamata wenye mazao ya misitu hata kama wana vibali au leseni. TAKUKURU imewashauri TFS wafuatilie na kukagua vibali au leseni halali na kufuata utaratibu ili kuepusha usumbufu kutoka kwa wananchi. Tuliwaita, tulipata malalamiko kutoka kwa meneja kwamba waajiri hawapeleki michango ya watumishi wao. Kwa hiyo tukawa identify wale 77, tukawaita, tukakaa nao. Walikuwa wanadaiwa zaidi ya bilioni 7.5, lakini kwa hicho kipindi tukakubaliana kwamba katika ile miezi mitatu wao wamelipa angalau asilimia kwanza 20 ambazo zilipatikana zaidi ya bilioni 1.5 na kazi inaendelea. Ukataji wa tiketi katika kivuko cha MV Kilindoni ambapo abiria wamekuwa wakisubiri, ambao walikuwa wakisafiri kutoka Dar es Salaam na sehemu nyingine wanaoenda Mafia, wanapofika katika bandari ya Nyamisati Kibiti wanaambiwa tiketi zimeisha au chombo kimejaa, na hivyo wanalazimika kujihusisha na vitendo vya rushwa ili waweze kupata nafasi. Ambapo katika hili hapa TAKUKURU imeshauri kuwe na utaratibu wa kukata tiketi katika eneo la stendi ya Mwandede ili kuwa na uhakika wa abiria kusafiri kuliko ambavyo inafanyika sasa wanaenda katika bandari ya Nyamisati, kwamba mtu anaenda mpaka pale anakuta anaambiwa imejaa. Kwa hiyo unakuta kwa sababu watu wanagombea, unakuta watu wengine wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini tulishaweka mikakati sasa kwamba kuliko watu waende mpaka pale afu wasijulikane kwamba ni anasafiri au vipi, afu aanze kujihusisha na vitendo vya rushwa. Ndio kama alivyoeleza hapa kwamba tunalifuatilia kwa karibu.